Jeshi la polisi mkoa wa Katavi limetoa vyeti kwa baadhi ya askari polisi waliofanya kazi vizuri na wadau mbalimbali wanaoonyesha ushirikiano katika kulisaidia jeshi kulinda usalama wa raia na mali zao. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amesema amefanya zoezi hilo la kuwapa zawadi baadhi ya askari waliofanya vizuri pamoja na kutoa vyeti kwa baadhi ya wadau kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura.
Leo tulikuwa na zoezi nzuri na zoezi muhimu sana. Leo lilikuwa zoezi kubwa nililolifanya, lakini nimefanya kwa niaba ya mkuu wetu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura. Kwa niaba yake nimewapa askari waliofanya kazi vizuri kwa uweredi, kwa uadilifu na kwa bidii. Tumewapa sifa na zawadi. Kwa hiyo askari wamepewa vyeti hivyo na pesa taslim kwa kuonesha kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo, na hivyo hivyo wenzao waige mfano wao na wenyewe waongeze bidii. Hatukuwa nyuma, tukaamua kuwapa vyeti kwa wadau wetu ambao tunaoshirikiana katika mkoa wetu huu wa Katavi. Manake kuzuia uhalifu jeshi la polisi peke yetu hatuwezi. Ndio maana tumewapa wale wadau ambao waliokuwa bega na bega kwa sisi jeshi la polisi mkoa wa Katavi, na wao tumewapa pongezi na tumetunuku vyeti kwa ushirikiano mzuri na kulisaidia jeshi letu la polisi katika kuzuia uhalifu.
Upande wao, baadhi ya wadau waliopata vyeti wametoa shukrani kwa jeshi la polisi la mkoa wa Katavi kwa kutambua mchango wao katika kulinda amani ya mkoa na taifa kwa ujumla.
Mimi kwanza nimefurahi sana, kwa ujumla wake nimefurahi sana kitendo jeshi la polisi kuthamini kwamba kumbe wazee wetu na viongozi wetu wa kimila ni watu ambao tunawapa kwa ushirikiano wa karibu zaidi. Nikajua kumbe jeshi hili liko makini na kutambua vitu vya. Lakini la pili, nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu kitendo cha kuteua viongozi walio mahiri akatuletea mkoani Katavi hapa, wakakaa kwa kushirikiana na jamii nyingine. Ndio maana hata kama kulikuwa uhalifu unaendelea kupungua kwa kasi, kwa sababu ushirikiano wa kutosha unakuwepo.
Nihamasishe wananchi sasa, kwa sababu imefika sehemu anatoa vyeti vya ushiriki na kwa namna mbalimbali kuhakikisha ulinzi unakuwepo. Kwa hiyo hamasa kwangu basi wananchi tuendelee kujitokeza kuhakikisha tuna sapoti polisi kuhakikisha mambo yao yanakaa vizuri, kwa sababu polisi peke yao hawawezi kupunguza uhalifu, kwa sababu wahalifu tunaishi nao kwenye jamii. Hivyo niendelee kuwaomba wadau mbalimbali kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhakikisha ulinzi wetu unaimarika.
Kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Anna Mhina wa Mpanda Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.